يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Nitazitaja fursa ambazo zimo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fursa ya kwanza, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa masharti mawili: imanan, akiwa anaamini kwamba Ramadhani ni faradhi iliyofaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala; wahtisaban, akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, sio kwa mtu mwingine, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Fursa ya pili ni fursa ya kuachwa huru na moto. Inna Allaha inna lillahi inda kulli fitrin utaqa, hakika Mwenyezi Mungu anao katika kila fitri, wakati wa kufuturu anawafunguliwa waliofunguliwa kutoka katika moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli laila, na hiyo inatokea kila usiku, anatutoa sisi, Allah anatuepusha na moto wa Jahannam. Fursa ya nne ni usiku wa cheo, Lailatul Qadr, usiku ambao haujapewa umma wowote katika nyuma zilizotangulia. Inna shahr qad hadarakum, hakika mwezi umeshawahudhurieni. Wa fihi lailatun khairu min alfi shahr, ndani ya mwezi huu kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kulla, atakayenyimwa fadhila za usiku huu amenyimwa fadhila zote, amenyimwa khairi zote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yuhramu khairuha illa mahrum, na hanyimwi khairi za usiku huu isipokuwa mtu aliyonyimwa, aliyokataliwa kupewa khairi hizo. Kwa ndugu zangu, siku zinazokuja ni siku za Lailatul Qadr ambao tunaanza kuhimizana kuanzia sasa hivi, kwa sababu wengi wetu ndugu zangu Waislamu, ikianza kuingia kumi la mwisho, basi unaanza kuaga msikiti, umeridhika sana, nimeswali sana, nimefunga sana, unaanza kurudi katika ada zako za zamani. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale watakaokuwa man hurima khairuha faqad hurim, anayenyimwa khairi za masiku haya ya mwisho basi kweli amenyimwa, amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa usiwe miongoni mwa hao waliokataliwa. Ndugu zangu Waislamu, fursa ya tano ni fursa ya kupokelewa dua ndani ya mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ni tofauti na miezi mingine. Thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu dua zao hazirudi patupu, lazima zitaitikiwa. Al-Imamu al-Adil, mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Wasaim hina yuftir, na aliyefunga pale anapofuturu. Kwa hiyo hapa wanachuoni wanasema pale unapofuturu usikimbilie kufakamia mavitu, yani unafuturu kidogo kidogo, lakini ndo dua zinatoka pale, kitu kidogo kidogo, lakini dua unapofuturu weka mbele kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hatorudisha dua ya aliyefunga mikono mitupu pale unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqini. Sharti la pili, unapokuwa vyanzo vyako vya mapato ni vya halali. Kama vyambo vyako ni haramu, ukimwomba Mwenyezi Mungu sio rahisi kujibiwa. Kwa hiyo ukitimiza masharti hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia dua zako.